Dondoo za kispoti kwenye The Starter.
Ni time ya dondoo za kisports na tunazo dakika kama 4 hivi. Peter Minja.
Ehe.
Inabidi tupitishe huko.
Yes, huko vizuri kwanza.
Ila habari ya Yanga uiache.
Kwa nini iachwe?
Sio muhimu sana.
Hamna, ni ya muhimu pia.
Simba tumerudi, tuko mjini tunarudi.
Au tuanze kwa Simba ndo tuje kwa Yanga?
Yanga unaweza kaachana nayo tu.
Au sio?
Sababu tushapigwa na kitu kizito hapo na shaka.
Kwani wasikilizaji ni Simba?
Ndo hapo nashangaa.
Ya basi sawa, endelee.
Peter, fanya kazi yako, achana na mdemu.
Sawa, bwana, tuanze kutazama kile ambacho kilitokea kwenye michezo kadha wa kadha weekend hii hapa. Ambapo tuanze kwanza kwenye ligi yetu hapa, ligi ya NBC, ambapo kuna michezo ambayo ilichezwa jana. Tanzania Prison waliokaribisha Azam FC, ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya 1-1. Mabao ya Samson Bangala dakika ya 5, lakini Faisal Salum dakika 54 kwa mkwaju wa penalti ndio alifanya matokeo yakawa hivyo. Geita Gold nao pia walikubali kichapo cha mabao 3-1. Mabao ya Mashujaa yaliweza kupiwa kimiani na Adam Adam dakika 55, Ali Ramadhani dakika ya 75 pamoja na Richard dakika ya 89, huku bao pekee la kufutia machozi kwa upande wa Geita Gold likifungwa na Tariq Saif. Mechi nyingine ilikuwa ni ya Kagera Sugar wakiwakaribisha Ihefu. Kagera Sugar ilipata ushindi wa mabao 2-1. Mabao ya Obrey Chirwa dakika ya 24 pamoja na Dickson Mhilu dakika 76, lakini kwa upande wa bao la kufutia machozi kwa Ihefu lilifungwa na Chikei dakika ya 71.
Huyo ni Shikeye.
Shikei
Anafunga mfululizo bwana.
ametoka upande wa mwingine kule, gari lilikuwa limechanganya kamia na huku linaendelea pale pale.
Hizo zilikuwa ni mechi za ligi.
Yes, hizo ni mechi za ligi, lakini
Nadhani mechi tatu mfululizo anafunga huyo jamaa.
ni mwendo mzuri pia ukitazama. Yes, sasa kwa upande wa Ijumaa pale saa 4 usiku kuna mchezo wa Simba ulichezwa dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani hamna mtu mmoja aliweza kuona lango la mwenzake. Nikupitishe kwenye ratiba ya kundi uone nani ambaye yupo juu, lakini pia kipi kifanyike mambo angalau yawe mazuri. Sasa ASEC yuko pale juu na alama zake 11, nikiwa namaanisha points. Simba nafasi ya pili ikiwa na points zake 6, Wydad Athletic Club wakiwa na points zao 6, Jwaneng wakishika nafasi ya 4 na points zao 4. Sasa tuhamie kwenye mchezo mwingine ambao ulichezwa siku ya Jumamosi, ambapo Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya CR Belouizdad. Hii ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye kundi lao pale Yanga ambao tayari wamekwisha kufuzu wako nafasi ya pili, Al Ahly wakiwa nafasi ya kwanza pale na points zao 9, Yanga nafasi ya pili na points zao 8, Belouizdad nafasi ya tatu na points zao 5, Medeama wakiwa na kama tamkia na points zao 4.
Anaburuza kule.
Kilichobaki ni kusogezea msimamo wa ligi.
Wa kundi. Ligi, okay.
Msimamo nimeesha ustaji hapo.
Okay.
Tazama msimamo wa ligi kuu ya NBC ambapo Yanga wako kileleni pale na points zao 43, Azam FC nafasi ya pili na points zao 37, Simba nafasi ya tatu na points zao 36. Timu zinazokamata mkia, Mtibwa Sugar nafasi ya 16 ikiwa na points zao 8, michezo 16, Mashujaa nafasi ya 15 na points zao 14, Geita Gold nafasi ya 14 na points zao 16. Kuna namna inabidi wajitafute ndugu zetu hawa,
Kabisa.
maana sio kwa michezo hii hapa. Lakini kuna kwenye kimataifa pale kuna mchezo ambao ulichezwa jana kati ya Chelsea dhidi ya Liverpool.
Na ilikuwa ni finali.
Kumbe finali ya Carabao ambapo Liverpool walichukua. Chelsea waendelee tu na wanasema wafuga dread. Hakuna namna.
Hivi wale nao hawaeleweki wale. Kuna time wanajipata, kuna time wanapotea.
Yes, waendelee kupambania.
Yeah, sio mbaya lakini.
Yes, sasa kwenye dondoo tupige nukta hapo kwenye finali ya Carabao ambapo Chelsea waliweza kupoteza dhidi ya Liverpool.
Kwa hiyo ligi ya mabingwa inatamatika wiki hii kwenye group stage.
Yes. Ndio.
Simba itakuwa ni Jumamosi eh? Yanga itakuwa Ijumaa.
Watakaribisha.
Sema hapo bwana, hapo ili kelele zipungue hapo kule Misri kule.
Kule kuna wachambuzi ambao niliwasikiliza jana walikuwa wanasema ili Yanga angalau wapate urahisi kwenye michezo inayofuata, angalau wapate ushindi dhidi ya
Ifanyike namna. Unafuu kwenye hii maana ni quarter final sasa, si ndio?
ndio. Angalau wapate ushindi dhidi ya Ahli ili wakija kupangwa kwenye makundi ya robo finali pale wapate mshindi wa pili, na sio kwa sasa hivi ambapo wakimaliza wakiwa mshindi wa pili kwenye kundi lao watapata mshindi wa kwanza kwenye kundi linalofuata.
Basi tunaombea washinde ili waweze kukutana na Simba.
Wakutana na Simba tena na huko.
Si makundi bwana, tunaenda kota. Bwana, sisi tumehitimisha hivyo msikilizaji, na tukushukuru sana kwa kuisikiliza The Starter kuanzia mida ile saa 12 mpaka time hii.